Umemsikia ndugu yako namna ambavyo anasema Yanga kama yupo mtu wa Yanga yeyote hapa aweke shilingi 50,000, yani kupata goli tu
Mimi naweza nikamsaidia sio 50,000, hata aseme nipo mimi mtu wa Yanga hapa, awe tofauti naye hata kwa maneno tu.
afu achambue.
Atokei.
Wewe unatuambiaje mechi itakuwaje namna ambavyo unaona Yanga?
Yaani mechi ya Yanga na Club Africain itakuwa ni mechi nzuri.
African
Itakuwa ni mechi nzuri, lakini baada ya dakika 90 nafikiri ataibuka ni mwamba, Club Africain itaibuka mwamba.
Una uhakika nao wale?
Na uhakika nao kwa ubora wa kikosi chao.
Kuna kitu atakwambia ule, ngoja kwanza.
Kwa ubora wa kikosi chao, yani Yanga wataonyesha mchezo mzuri. Wataonyesha mchezo mzuri, Club Africain itaonyesha mchezo mzuri zaidi. Kwa hiyo tutaiangalia mechi ambayo ni nzuri zaidi kwa sababu Yanga Africans hapa hizi mechi mbili hapa, moja hapa kuna wachezaji wao wale wao quality waliwapumzisha.
Ndio unazungumzia Mayele mfano,
Waliwapumzisha kwa ajili ya mechi Yele, Shabani Juma, Yeni Kibangala walipumzisha ili wapate quality ya mechi.
yani Kibanga, Alidi Aucho.
Alidi Aucho waliwapumzisha wapate quality ya mechi kama hiyo ambao wao ni tumaini lao kubwa katika mechi kama hiyo. Sasa
Lakini namna ambavyo wewe umesema wamewapumzisha na una uhakika kama hao waliopumzika wakafanya chochote,
kwa wao wanavyoamini watawapa kitu.
lakini wewe unavyoona
Yaani kwamba watawapa kitu. Sasa ndio maana nikakwambia mchezo utakuwa mzuri, ila mchezo utakuwa mzuri zaidi kwa upande wa Club Africain. Ambao wataibuka ya, kwa sababu ni wazoefu wa mashindano yale na wao kule wana malengo makubwa katika mashindano haya zaidi ya Yanga kuliko Yanga.
Afrika unaona umempa nafasi kubwa zaidi kuliko Yanga. Yanga hawana malengo.
Yaani Yanga malengo yao hayaeleweki. Yaani Yanga kama binadamu anawaza pepo kabla kuwaza kufa. Yaani binadamu unatakiwa uanze kuna kufa. Yaani unatakiwa uwaze kufa alafu uwaze pepo.
Bwana, kuna Yanga bana. Bwana njoo kidogo, njoo hapa. Huyu mwana huyu Simba. Basi sawa. Bwana njoo bwana bro bwana. Mimi njoo wewe utetee timu yako bwana. Bwana. Bwana wanaposema Chelsea bwana, kwanza nikupe pole goli 4 nyingi kwa moja dhidi ya Brighton. Brighton wanakupatia wapi Brighton wale?
Kocha namjua kocha. Bwana brother, kwanza wale wote tumshukuru Mungu kwanza kuamka salama.
Tumshukuru kwanza Mungu kwanza, magoli 4 mengi.
Maana asubuhi maana ukiamka lazima umshukuru Mungu kwanza.
Tumshukuru Mungu.
Sasa magoli manne football mengi au sio bwana? Lakini mpira si mchezo wa makosa bwana, kufanya makosa sasa kuna kufunga.
Chelsea imekufa sana.
Imekufa mpira, si unajua bwana, mpira kuna wachezaji wametumika sana, kwa hiyo wachezaji walikuwepo sasa hivi, yani wenyewe wanaita muunganiko.
Hamna.
Hauja timu ikishatulia basi mambo yatakwenda vizuri. Miaka miwili nyuma sisi tumechukua UEFA hapa, tumekaa miaka mingapi moja tumechukua UEFA. Umeona bwana?
Wasema Chelsea Kushney tangu ameondoka yule Mrusi.
Hamna bwana. Tumekusanya makombe karibia matatu hapa, kandoka Mlusi katuachia makombe karibia matatu. Ambayo
Sema wamekuja watu sio mpira wale.
hamna mpira tu bwana. Ukisema watu sio mpira bwana unakosea. Wanasema watu sio mpira wakati unajua unaona anatia watu kabisa, watu wanakuja kucheza sema tu football tu.
Keleza mashabiki wa Simba wengi anasema ile pale ile Zablon ile kaichukua Yanga ikamgongoni ile sio penalty. Dhidi ya Geita hiyo.
Sababu za kuniambia hivyo mimi nakuwa sikuelewi, maana ingekuwa sio penalty isingepigwa ile.
Wewe nielewe tu, yani Zablon kama yeye mwenyewe nani tu.
Usinilazimishe nikuelewe kwa sababu mimi naona ile penalty kama sio penalty, isingekuwa penalty ile asinge.
Wewe ulionaje hiyo nini?
Mwamuzi si ndo aloteuliwa kusimamia ule mchezo?
Wewe mwenyewe binafsi namna ambavyo uliangalia ulionaje?
Mimi naweza nikasema penalty.
Ile penalty.
Si mtu kashika. Mtu kashika kwenye box penalty, kwa nini sio penalty? Ndio maana mwamuzi kaiweka.
Au sio?
Ingekuwa sio penalty mwamuzi asingeiweka.
Sawa. Afrikeni hawa hapa washawasili jana mapema tu, wamekuja kuweka kambi hapa. Kesho kutwa hapo mnautwanga nao hapa.
Yani wale wameingia machinjioni. Wale wamezuia goli ndogo hapa tatu.
Hapo kwa Mkapa.
Tatu. Wamezuia goli ndogo hapa.
Hizo goli ndogo hizo.
Kwa Mkapa hapa.
Ila nyingi
Wanachukua hata tatu. Tatu zinatosha tu wale.
nyinyi mnawapa tatu tu.
Tatu zinatosha tu wale.
Bwana.
Nakwambia. Tutakutana hapa, tutakuja hapa blaza.
Tiketi ushanunua tiketi ya shilingi ngapi?
Mapema tu. Tiketi ya kawaida nimenunua 5,000 mzunguko tu.
Mzunguko.
Kawaida tu 5,000.
Nitakuja Mwarabu hapa Alhamisi hapa.
Mapema tu blaza hapa, Mungu akipenda.
Nitakuwa sikukuti.
Mimi nipo, wenyewe wananijua. Mimi siku zote mimi nipo tu hapa.
Jamaa amesema anaweka shilingi 50,000, yuko wapi huyu hapa?
Maneno tu hata unaweza kusema na gari.
Weka mezani, weka mezani.
Maneno unaweza kusema.
Weka mezani, weka mezani 50,000.
Si hata unaweza, wewe hata unaweza kusema bwana mimi
Hata 4-1, ukipata 4, hata ukipata 4-1 mimi nakupa 50,000.
Umemsikia jamaa? Yaani
atokei.
4-1.
4-1.
50,000 ya kwako inakuhusu.
Atokei.
Atokee ukishinda.
Hayo maneno kwenye hata kwenye kanga yapo.
Kabla ya zamu waliongea hivi hivi hapa.
Ndio hata jezi yako maneno yanaandikwa, kwa hata mimi naweza nikaprint jezi yangu nikaandika, basi maisha yakaendelea.
Ukaweka.
Maneno yake, mawazo yake, siwezi kumpinga, nampinga.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.